Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo siku leo imetrendi huko mitandaoni. Bana mwanakaka Juma Lokole kupitia katika application yake ya Lokole App ameamua kuanika taarifa ambazo zimemkuta mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto tunamuona tu kwenye mitandao ya kijamii, ni dada ambaye ana furaha, ni dada ambaye anaenjoy maisha yake, anaendelea na mambo yake, lakini kumbe nyuma ya pazia kuna mambo mengi sana yanaendelea kuhusiana na ndoa yake. Siku ya leo Juma Lokole ameweza kutusanua kitu gani ambacho kinaendelea, na sasa hivi Juma anakuambia ndoa imeingia mchanga, yani Hamisa Mobetto pamoja na mume wake Aziz Ki hawapatani tena. Unaambiwa ndoa imeingia mdudu. Sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanagombana sana. Juma Lokole anakuambia katika moja ya mbea wake ameweza kumtupia picha ambayo inamuonesha Hamisa Mobetto alipigwa na Stephane Aziz Ki. Baada ya kupigwa, kupokea kipigo kizito, Hamisa Mobetto akaamua kukaa kimya, na ndiyo maana mawiki yaliyopita hivi kama wiki mbili tukamuona Hamisa Mobetto yupo kimya. Ilikaa kama siku 5 hivi ndipo akaanza kuposti. Kumbe alikuwa anaugulia maumivu, anauguza vidonda vyake. Sasa Juma Lokole ameweza kutusanua ni sababu ipi ambayo amepelekea Aziz Ki kupata hasira na kumpiga mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa Juma anakuambia Diamond Platnumz anahusika kwa asilimia kubwa sana na ndiyo mtu ambaye ameweza kumponza Hamisa Mobetto. Kuna ile story ambayo nilikuletea hapa inayozungumzia kuhusiana na sakata la Diamond Platnumz kumpigia simu Aziz Ki, mume wa Hamisa, na kumtukana matusi mazito, kumuonya akae mbali na mtoto wake huyu wa kiume ambaye ni Dylan. Sasa cha kushangaza ni kwamba Diamond alimkataa yule mtoto sio kwake, lakini baada tu ya kuona Aziz Ki ana play part ya baba na kuwa karibu na yule mtoto, ni kama vile alipata wivu. Baadaye akampigia simu Azizi, wakaanza kuzungumza. Diamond Platnumz akamtolea matusi ya nguoni. Baadaye Aziz Ki alikuja kumueleza kila kitu Hamisa Mobetto, na ndio maana hii story ya Hamisa Mobetto aliweza kuianika kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya lile sakata kutokea vile, Hamisa Mobetto akaanza kuwasiliana na Diamond kwa siri sana bila hata mume wake kujua. Sasa Juma Lokole anakuambia baada tu ya Aziz Ki kufahamu ukweli kwamba Hamisa bado anaendelea kuwasiliana na mzazi mwenzake Diamond Platnumz, alipata hasira sana na kuanza kumuumiza Hamisa Mobetto. Ni kama vile alikuwa tu anamuoji kwa nini ameweza kuwasiliana na ex wake au anaendelea kuwasiliana na ex wake, jambo ambalo likawa limemkwaza mwanaume wake. Aziz Ki akawa amepata hasira na kumtembezea kipigo kizito mwanadada Hamisa Mobetto. Na sasa hivi unaambiwa Hamisa ameshamuomba sana Aziz Ki msamaha, lakini hatujajua mpaka sasa hivi Hamisa alikuwa anachati nini na Diamond mpaka kufikia hatua Aziz Ki akapata hasira na kuanza kumshushia kipigo kizito kama hicho. Na ukiangalia hiyo picha hapo inaonyesha wazi kwamba Hamisa Mobetto alipigwa vibaya mno. Ukiangalia eneo lake la usoni ameumia kwa asilimia kubwa sana. Sasa Diamond Platnumz amemponza Hamisa Mobetto, hatujajua walikuwa wanachati kitu gani. Juma anakuambia bado anaendelea kufuatilia kuangalia hizo meseji, walikuwa wanachati meseji za namna gani mpaka Aziz Ki apate hasira na kuanza kumtembezea kipigo mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa hivi unaambiwa Aziz Ki ameshampatia talaka moja mwanadada Hamisa Mobetto, na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni Hamisa Mobetto kuendelea kumwomba msamaha mwanaume wake ili mradi tu maisha mengine yaweze kuendelea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe.